Serikali Isaac Mwaura amesisitiza wawekezaji na wadhamini wana imani katika ustawi wa taifa la Kenya. Wakati huo huo, Mwaura amehoji serikali imeimarisha usalama katika mfumo wa kuwasajili wageni wanaozuru nchi ya Kenya baada ya serikali kuondoa hitaji la visa.
Very happy as government to report that the cabinet meeting yesterday welcomed successful placement of USD 1.5 billion Eurobond and termed its oversubscription, because it has been oversubscribed, to mean that investors really have a very high degree of confidence in the administration's economic turnaround strategy. Reaping from Eurobonds placement and the targeted interventions by the government, the Kenya shilling has now reversed the downward trend and is appreciating in value against major world currencies, and even including East Africa. In fact, our currency now is stronger than even our counterparts in East Africa. This means that the shilling has now appreciated for 11 straight days to trade below 153.75 shillings at some commercial banks. Stakabadhi za kusafiri tunapenda kuziita passport. Shida ni kwamba zile za kurasa 34 zipo, za kurasa 50 zipo, na watu wengi sana hawajaweza kupata vitambulisho. Kuna vitambulisho bado hazijaweza kuchukuliwa zaidi ya 684,000, ilhali kuna watu 600,000 ambao bado wameweza kufanya application. Tunaomba wale ambao hawajachukua vitambulisho waweze kuchukua, lakini kwa sababu ya kesi ambayo kotini pia wengine waweze kuchukua. Sasa hivi wana akaunti za kidijitali, aidha kutumia simu ya rununu katika M-Pesa na nyinginezo. Sasa itakuwaje kwamba mfumo wetu tu wa elimu ambao una hodhi kama karibu thuluthi moja ya bajeti ya nchi hii yetu iwe kwamba sasa watu wanataka kujilimbikizia pesa ziweze kuingia mifukoni? Kwa hivyo tunasema kwamba hilo litakoma. Hata watu wakikwenda kotini, serikali haita sita kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kuhakikisha mfumo wote wa eCitizen umeelekezwa. Tuna bajeti ya karibu trilioni 4, tunachukua kodi ya karibu trilioni 2.1, lakini ukiangalia mfumo huu wa eCitizen tayari tuna uwezo wa kuchukua zaidi ya trilioni 1.5 kwa makadirio ya upeo wa chini. Sasa itakuwaje basi wewe useme kwamba tusijimudu? Kwa nini tuende tukope na tuna fedha za kujimudu sisi hapa nchini? Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunasisitizia na tunaomba Wakenya waweze kuwa na utu, kuona kwamba wasifaidi na mali ya umma, ili tusiweze kuwa sisi ni watumwa kwa sababu ya mikopo.
Ni msemaji wa serikali Isaac Mwaura akiangazia masuala mbalimbali yanayohusu taifa. Tukisonga.